Determines your destiny.
Ibada yako, kuabudu kwako kunaamua hatima yako. Yesu alikutana na mama Msamaria, hii Yohana sura ya 4. Yesu alimwambia yule mama Msamaria na akaanza kuongea naye na akamwambia, nipe maji ninywe. Yule mama akakataa, hatuwezi kuchangamana sababu sisi hatuchangamani na nyinyi Wayahudi. Yesu akaongea naye akamwambia, laiti ungelijua ni nani akuambia nipe maji ninywe, wewe ungemwomba yeye akupe maji ya uzima. Yohana 7:37 hadi 39 anatuambia, yeye aniaminie mimi, kama maandiko yanavyosema, mito ya maji yaliyo hai itajika kutoka ndani yake. Neno hilo alinena kwa habari ya Roho. Ile Roho ni ara kubwa, kwa alikuwa anaongea habari za Roho Mtakatifu. Kwa hata maji yale ambayo Yesu alimwambia yule mama Msamaria ampe, kwamba ungeniomba mimi nikupe maji, maji ambayo Yesu angempa ilikuwa ni Roho Mtakatifu. Sababu Biblia inapoongelea habari za maji inaongea habari za Roho Mtakatifu. Kwa Roho Mtakatifu yumo ndani ya mtu. Roho Mtakatifu yumo ndani yako, ndio maana anakuvuta uje kwake. Ila kinachotakiwa kufanya labda ukue katika kumjua yeye, ukue katika mahusiano yako na yeye, ukue katika kuongezeka kwenye fellowship ya kwako na yeye na Roho Mtakatifu. Lakini si kwamba hayumo, yumo. Na yeye ndio yale mafuta, yeye ndio maji yanayobubukia uzima wa milele. Ambaye anasema kila mtu aniaminie, kama maandiko yanavyosema, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake. Hajasema mto, amesema mito. Maana anamaanisha kwamba kuna potential ndani ya mtu ambaye nimeiweka kwa ajili ya kugusa kila eneo la maisha ya mtu ambayo linamhusu. Hakuna changamoto, hakuna shida, hakuna mlima ambao utakutana nao ambao hauna jawabu ndani yako. Limo ndani yako, ila unatakiwa ufanye jambo fulani ili utoe. Right, tungalijua kwamba kila mtu ndani yake ana hicho kitu. Kila mtu ndani yake kimewekwa. Sikia, hayupo, hakuna mtu ambaye yuko kanisani ambaye ana hicho kitu. Hayupo. Hakuna mtu ambaye yupo kwenye ibada hana hicho kitu ndani yake. Sababu Biblia inasema hivi, hakuna mtu aweze kulitaja jina la Bwana isipokuwa amevutwa na Roho Mtakatifu.